Alright, kama kawa ni ndani ya Kenado Media ambapo ni jukumu letu kukuletea taarifa namna tu zinavyochipuka. Karibu kwa habari za sasa. Msanii Willy Paul Willy Pozee ametangaza kuhamia Ujerumani na kuahidi kuzidi kushikilia nafasi ya msanii nambari moja hapa nchini Kenya. Labda hujasikia, msanii Willy Paul Willy Pozee amesema kwamba atahamia Ujerumani, lakini licha ya yeye kuishi pale Ujerumani atazidi kushikilia nambari ya msanii nambari moja hapa nchini. Sasa ngoja nikuletea habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twenzetu. Kumbuka msanii Willy Paul Willy Pozee amekuwa kwenye show na si hapa Kenya na si hapa Afrika, bali ni kule Uingereza ama ukipenda ng'ambo. Basi amekuwa katika nchi ya Ujerumani ambapo amekuwa akimalizia malizia show yake ambayo imekuwa na mafans wengi na imekuwa ya kubamba kweli kweli. Wale kuna wengi labda waliokuwa wanahisi kwamba kwa sababu Willy Paul ama Willy Pozee hana ule uzoefu wa kwenda kupiga show nje, labda hakutajaa, lakini amini usiamini kulijaa. Huku akiwa huko na akiwa katika hali ya kumalizia malizia show zake, Willy Paul Willy Pozee amesema kwamba atahamia Ujerumani na hata licha ya kuhamia huko atazidi kushikilia nambari moja ama nafasi ya msanii nambari moja hapa nchini Kenya. Hata hivyo amesema kwamba atawamiss ama fans wake ama mashabiki wake wa humu nchini ama mashabiki wa Afrika Mashariki, lakini anawapa moyo kwamba wasiwe na hofu, manake atazidi kufanya kazi hata kuzidi namna anavyoifanya, manake atazidi kupeleka kile anachoita kwamba Pozee Sound ama Willy Paul Sound, yani mtindo wake wa muziki atazidi kutangaza kote ulimwengu. Atafanya aina yake ya muziki kujulikana kote duniani, yani anaupeleka muziki wa Afrika Mashariki international. Sasa ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, maana tunazidi kufuatilia na muda usiokuwa mrefu tutazidi kurudi na habari zingine zaidi. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Jina langu ni Ken.